Aha.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Aha. Aha.
Ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya.
Aha. Yamekuwa mapya. Yesu ni Mungu. Kwa hivyo mtu sasa, wale ambao walikuja siku ya Pentekoste, Wayahudi wa mcha Mungu, wale ambao walikuwa pale wakieleani kwa ajili ya ile sherehe, waliposikia wakahangaika, wakashangaa, wakashindwa ni nini. Petero akaelezea, na alipoambia watumbu, Biblia inatuambia kwamba siku ile kulibatizwa watu wapatao 3,000 katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni Mungu. Ikawa sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, maana kilichozaliwa ni mwili ni mwili, na kilichozaliwa ni roho ni roho. Wakawa wamezaliwa mara ngapi? Kwa hivyo ndio tunabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Myahudi, hakuna Wagalatia. Yesu ni Mungu. 3:27. Haleluya. Ya, na kumekuwa kusudi. Haleluya. Kwa hivyo tunaposema mambo ya kile kilizaliwa na mwili lazima tuelewe. Na ili tuelewe ya kwamba nini niliyosema katika Yohana. Nikasema ili tuzaliwe tumetoka kwa Adamu. Sasa hebu tusome hiyo andiko sasa nikuelezea nikimalizia. Yesu ni Mungu. Ya.
Mgalatia
3.